Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar pamoja na kampani ya Heroes kutoka nchini Uholanzi imetiliana saini hati ya makubaliano ya kusaidia uendeshaji wa mafunzo ya baharia Zanzibar. Zoezi hilo likifanyika huko Zura Maisara mjini Zanzibar. Akizungumza katika kikao hicho, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Shabani Ali Othman amesema lengo ni kuunga mkono jitihada za serikali kupitia sera ya uchumi wa buluu na uvuvi ili kuhakikisha sekta hiyo inainuka na kuleta maendeleo makubwa nchini.
Leo tarehe 15, muda mfupi uliopita, tumefanya zoezi la utiaji saini makubaliano maalum kati ya serikali kwa upande wa wizara pamoja na wenzetu wa Company of Heroes, na lengo la utiaji saini huu si mwingine bali ni kuendelea kama wizara kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali hasa katika utekelezaji wa sera yetu ile ya uchumi wa bluu. Tukumbuke kwamba swala la mabaharia kimsingi limo katika sera ya uchumi wa bluu, lakini kwenye upande wa utekelezaji linatekelezwa sana na wenzetu wa Wizara ya Elimu kupitia SUZA, lakini na wenzetu Wizara ya Mawasiliano kupitia ZMA. Kwa sisi kama Wizara ya Uchumi wa Bluu tuna facilitate baadhi ya mambo kuhakikisha kwamba hii sera tunainuka nayo kwa wote. Utakumbuka pia miaka miwili iliyopita tumefanya tukio kama hili kwa upande wa wizara ambayo tulitiana saini na wenzetu wa Ufaransa, tukapata mtaalamu mmoja wa masuala ya ufundishaji mabaharia, yuko pale KMKM na anaendelea na kazi zake. Huu ni mwendelezo. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba sera ya uchumi wa bluu inakamilika kwa ukamilifu wake na kila mmoja anacheza na nafasi yake ili kuona tunaibua hili wazo pamoja na tunavusha jahazi hili kwa pamoja.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Kapteni Hamadi Bakari Hamadi amesema makubaliano hayo yatadumu kwa muda wa miaka 7 huku lengo kubwa ni kupatiwa misaada ya kitaalamu kwa mabaharia wa Tanzania ili waweze kukidhi vigezo vya kufanya kazi kimataifa.
Lengo la MOU hii ni kuhakikisha kwamba wanatupatia misaada ya kitaalamu katika kuendesha chuo cha ubaharia. Kwa hiyo hawa hawatofundisha tu mabaharia, kwa sababu chuo cha SUZA kina malengo mengi. Kwanza ni baharia, lakini kuna masomo mengine yatafundishwa, kwa mfano uendeshaji wa bandari, uchimbaji wa mafuta na gesi na taaluma zote zinazohusiana na maritime zitafundishwa pale SUZA. Lakini hii MOU hasa imelenga kwenye ufundishaji wa mabaharia na mambo ya search and rescue ambayo ni muhimu sana. Sasa kitu muhimu ambacho hapa kinatakiwa kieleweke kwamba Wizara ya Uchumi wa Buluu sio watakaotekeleza hilo, sisi tuna facilitate. Wizara ya Elimu kupitia SUZA pamoja na Wizara ya Miundombinu, wao ndio hasa watakuwa champion wa hichi tulichokisaini leo.
Naye Naibu Makamu Mkuu Mipango Fedha Utawala kutoka Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, Dr. Hashim Hamza Chande amesema Zanzibar imekuwa na mabaharia wengi lakini wamekosa viwango vinavyotakiwa kufanyia kazi nje ya Tanzania. Hivyo ujio wa wataalamu hao utaisaidia vijana kupata taaluma yenye viwango ambavyo itawezesha kuingia katika soko la ajira duniani.
Zanzibar kama tunajua inatoa mabaharia wengi, lakini kwa viwango ambavyo viko chini, na chuo hichi kinakusudia kuwa ni chuo pekee kwa Zanzibar ambacho kiko katika chuo kikuu cha taifa kwa ajili ya kuweza kuendeleza shughuli za ubaharia pamoja na kazi nyingine ambazo zinaweza kufanyika kwa mabaharia kama vile masuala mbalimbali ya chelezo na mafunzo zaidi katika fani hiyo ili kuweza kusaidia katika kukuza uchumi huu wa buluu ambao tunatarajia. Lakini kupitia mkataba huu ambao umetiliwa leo saini hapa, basi tutapata walimu wa kutosha na vijana wetu kwa Zanzibar wataweza kujiunga na wataweza kuwa na viwango vile ambavyo vinahitajika katika soko katika masuala ya ubaharia.
Kwa upande wao mabaharia Mhandisi Hussein Musa na Raya Juma Khalfani wamesema zoezi hilo litakwenda moja kwa moja kuondosha changamoto zilizokuwa zinawakabili wanaokwenda kusomea taaluma hiyo ya ubaharia na watapata vigezo ambavyo vinahitajika kufanyia kazi kimataifa.
Kama wanawake, jambo tumelipokea vizuri sana, pia tunatoa shukrani zetu sana. Hii itapelekea kwanza kuwasaidia wanawake wengi ambao walikuwa wanatamani kusoma hizi fani za ubaharia waweze kunufaika nazo, waweze kuzikimbilia kwa wingi. Lakini pia hawa waliokuwepo tayari, kwa sababu katika jumuiya yetu kuna wanawake ambao wana fani za unahodha pamoja na uhandisi wa meli, lakini wapo katika level ndogo sana ambazo ni za awali. Hii kwanza ni kutokana na changamoto ya chuo kiko mbali. Dar es Salaam japo sio mbali, lakini ukiangalia gharama na mtoto wa kike wazazi kumwamini inakuwa ni changamoto kubwa kwa wasichana kuweza kuruhusiwa makwao kwenda kusomea hizo fani.
Lakini kutokana kwanza kuanzishwa hichi chuo SUZA itapelekea kwanza wale ambao walikuwa toka mwanzo wana hobi ya kusoma mambo ya baharia, basi itawarahisishia kuweza kufanya nini kusoma. Lakini pia tunatoa wito wetu kama wanawake katika hivi alivyoeleza katibu mkuu, kwa kuna nafasi za STCW. Nilikuwa naomba na sisi wanawake tuangaliwe katika hawa watu 20, basi na wanawake waweze kuchukuliwa, kwa sababu wako tayari walikuwa wana level nzuri, lakini hawana mwendelezo.
Kweli chuo kikiwa cha kimataifa, Wazanzibari wengi au Watanzania wengi wanashindwa kuingia katika meli za kimataifa kwa sababu kama hizi. Hasa nilikuwa nikisemea neno white list. Sisi tulikuwa hatuko kwenye white list kamili. Kwa hiyo vitu vingi, kampuni nyingi za dunia zinakuwa haziwezi kututhamini kama ni mabaharia kamili. Ukitoa Danaos ambao wao wanakusomesha na wakishakusomesha wanakupeleka Cyprus, wanakupa vyeti vya Cyprus ili uweze kufanya kazi katika nchi yao. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kutia huu memorandum understanding.
Hii ni Juu Media TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment channel yetu.